Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu wa Ngiruke TV. Natumaini uko mzima hapo ulipo unapoendelea kufuatilia mafundisho yetu kupitia chaneli yetu hii ya Ngiruke TV. Nikualike sana sana kuweza kujifunza somo letu ambalo Mungu ametupa neema ya kuweza kulitafakari katika siku ya leo. Na somo hili nimelipa kichwa kinachosema faida za kumtegemea Mungu. Faida za kumtegemea Mungu. Kuna faida kubwa sana za kumtegemea Mungu. Natamani Mungu akusaidie uweze kuzijua, yamkini itakusaidia sana kwa habari ya kumtegemea Mungu. Yamkini unaona kitu cha kawaida kwa wanapozungumza kwamba tumtegemee Mungu, tumwaminie kwa kila kitu, lakini somo hili litakupa faida gani ambazo unaweza ukazipokea unapoweka Mungu kwa tegemeo lako au kwa kumtegemea Mungu katika kila kitu juu ya maisha yako. Naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke atakayekuletea somo hili, lakini pia nikukumbushe ambaye ndo mara ya kwanza unafuatilia chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele palipoandikwa subscribe, alama nyekundu hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea mafundisho yetu ambayo mara kwa mara tumekuwa tukiweka kwa ajili ya kujifunza na kuendelea kulijua neno la Mungu zaidi. Siku ya leo tutajifunza kwa habari ya faida za kumtegemea Mungu. Kwa nini nasema tumtegemee Mungu? Kumtegemea Mungu ni baraka. Yaani kule kumtegemea Mungu tu, kabla ya kuomba jambo lolote, kabla ya kufanya kitu chochote, kama moyo wako umekaa katika imani ya kumtegemea Mungu, uwe na imani kabisa kwamba kuna baraka utazipokea. Ile kwa kukiri tu kwa moyo wako na kwa kinywa chako kwamba namtegemea Mungu kwa kila kitu, ziko baraka. Ukisoma ile Yeremia 17:5 anasema, Yeremia 17:5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Yule anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Lakini bii yake ni kwamba amebarikiwa yule amtegemeaye Mungu, anayemfanya Mungu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemweka. Kwa unapomweka Mungu moyoni mwako na kumtegemea kwa kila kitu, maana anachokwenda kukiruhusu Mungu kwako ni baraka. Kwa jambo la kwanza kabisa, kabla hujaomba neno lolote, kwa kumtegemea Mungu tu unapata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuweke tegemeo letu kwa Mungu, tusitegemee wanadamu. Anasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Ni kweli maisha yetu watu wengi, wanadamu wengi, yamkini tumewategemea sana ndugu zetu, tumewategemea watu wenye vyeo, wenye nafasi, kwamba wanaweza kutusaidia katika vitu fulani, lakini anakuambia Mungu kwamba amelaaniwa huyu mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Mwingine atakwambia mimi hapa naweza kukufanyia lolote kwa sababu mimi ndugu yangu au rafiki yangu mimi ni mtu mwenye nafasi kubwa, au ana cheo kikubwa, au ana uwezo mkubwa wa kifedha. Sasa kumbuka huyo ni mwanadamu. Huyo ni mwanadamu tu kama wewe. Hauwezi jua hata mwisho wake ni lini, maisha yake ataishia lini. Heri uweke tegemeo lako na imani yako kwa Mungu, ukamtegemee yeye kwa kila kitu na kumwamini. Hapo unakuwa ni mtu ambaye amebarikiwa. Faida ya kwanza. Faida ya kwanza ambayo unaweza ukaipata pale ambapo umemweka Mungu kwa tegemeo lako, umemtegemea. Faida ya kwanza kabisa ya jumla nimekuambia ni hii baraka. Lakini faida nyingine ya kumtegemea Mungu, ukimtegemea Mungu katika maisha yako na kumweka kwamba yeye ndiye kila kitu juu ya maisha yako, jambo la kwanza utakaweza kulipata ni Bwana atakupa hitaji la moyo wako au haja ya moyo wako. Bwana atakupa hitaji la moyo wako au haja ya moyo wako. Kuna kitu ambacho moyo wako unatamani Mungu akikifanya. Kuna haja ambayo unayo ndani, unatamani kiu, kuna kitu ambacho unatamani Mungu akafanye. Sasa utawezaje kukiona? Ni pale ambapo utakuwa umemtegemea Mungu, atakupatia kile ambacho wewe umekuwa ukihitaji. Kwa mfano ukisoma Zaburi ile 37 mstari ule wa 4, Zaburi 37 mstari wa 4, anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wake, ya moyo wako. Kwa kumtegemea Mungu, kwanza kitaumbika furaha ndani ya moyo wako, na ikiumbika furaha maanake unakwenda kupokea kile ambacho ni haja ya moyo wako, tamanio la moyo wako, kile ambacho yamkini umekisubiri kwa muda mrefu Mungu afanye kwako, au umekitamani kwa muda mrefu Mungu akifanye kwako. Kwa kumtegemea Mungu tayari utakuwa umefungua milango ya kumruhusu Mungu aruhusu kile kitu kiweze kuja kwako. Nafikiri tuko pamoja. Jambo lingine la pili ambalo unaweza ukalipata Ni mema yatakuja kwako. Kwa kumtegemea Mungu, Mungu ataruhusu mema yaje kwako, mema yafuatane na wewe, mema yaishi ndani yako. Ukisoma ile Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo ambavyo mema yatakavyo kujia. Kwa kumbe ukimjua Mungu utampenda. Ukimpenda Mungu utamtegemea. Ukimtegemea atakupa haja ya moyo wako, ndiyo mema hayo yatakujia. Ukimpenda Mungu atakupa amani, akikupa amani maombi yako yatajibiwa. Kwa hiyo unapozungumzia kwa habari ya kumtegemea Mungu, lazima ujue kabisa kwamba unahitaji kuiweka imani yako kweli kweli kwa Mungu. Hebu mtegemee Mungu kwa sababu yeye yule jana, leo, siku zote na hata milele, hajawahi kubadilika. Mwanadamu anaweza kabadilika, anaweza kukusaidia leo, ukaenda kesho kutafuta msaada, akashindwa kukusaidia, akashindwa kukupa hitaji lako, lakini Mungu hachoki. Ukimwendea leo anakupatia, ukimwendea kesho anakupatia. Asemi kwamba huyu mtu anakuja mara kwa mara kwangu. Yeye anakuvumilia, ataendelea kukupatia na anapenda wale ambao wanamuita na kumtegemea kila wakati. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji wa Ngiruke TV, akusaidie kuweka imani yako kwa Mungu na kumtegemea yeye siku zote za maisha yako. Na kuna baraka kubwa ambazo unaweza kuzipokea kwa kumtegemea Mungu. Lakini jambo lingine la mwisho, kwa kumtegemea Mungu utamuona Mungu katika maisha yako. Utamuona Mungu katika maisha yako. Kwa kumtegemea Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Akiwa pamoja na wewe, maki atakuwa ni kiongozi. Kwa jambo lolote ambalo unatakiwa kulifanya, utamshirikisha Mungu. Si unamtegemea yeye kwamba mimi Mungu siwezi kwa akili zangu, kwa mawazo yangu siwezi. Katika hili ninalotaka kulifanya na kutegemea wewe Mungu, naomba unisaidie, nisaidie hapa nivuke, niweze kutoka mahali hapa, au nisaidie katika hili niweze kufanikiwa katika hili. Kwa kuwa umemtegemea yeye, atakupa kile ambacho unakihitaji. Ukisoma ile Yohana 14:21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye, naye nipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa kumtegemea Mungu, maana unampenda, maana umemwamini kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kukusaidia katika hilo jambo. Kwa sema wanipendao ninawapenda, na sio tu mimi ninawapenda, hata Baba yangu wa mbinguni anawapenda, na mimi nitajidhihirisha kwao. Yaani Yesu atajidhihirisha kwako. Ukimtegemea hatakuaibisha, hata ungepita nyakati ngumu, atakuwa pamoja na wewe, atadhihirika kwako, ataonekana kwako na utaziona baraka zake. Lakini ukisoma Mithali 8:17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimtegemea Mungu utamuona, ukimtafuta Mungu utamuona, ukimhitaji Mungu atapatikana kwako, ukimuita Mungu ataitika kwako, atakupa kile ambacho unakihitaji, atakujibu. Mungu akusaidie sana mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, Mungu akupe neema au imani ya kumtegemea yeye. Usitegemee wanadamu, usitegemee vitu, tegemee Mungu kwanza, ndio awe kila kitu juu ya maisha yako. Au wanadamu wanaokuchekea leo, siku ukikutana na shida watakuacha wewe peke yako. Lakini Mungu ukimkaribisha leo, hata siku ukiingia kwenye magumu, yeye atakuwa rafiki wa kweli, atakuwa pamoja na wewe, atakuvusha, atakutoa katika magumu hayo. Tegemee sana Mungu, mshirikishe kila kitu, mweleze yeye. Kuna vingine huwezi kumweleza mtu yoyote, mwambie Mungu katika maombi yako, Mungu atakujibu na Mungu atakusikia. Naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke, na kukaribisha sana kusubscribe channel yetu na kuendelea kufuatilia mafundisho yetu mbalimbali ambayo tumeendelea kuyaweka. Mungu wa mbinguni akubariki sana na nikutakie siku njema. Amen.